Serikali kupitia Wizara ya Kazi, Ajira na Vijana na Wenye Ulemavu imesema ufufuaji wa viwanda vinavyotumia malighafi za ndani kama pamba na katani utasaidia kuongeza ajira na kukuza sekta ya kilimo kutokana na uhitaji wa malighafi zinazozalishwa. Taarifa ya Jimmy Mengele inaripoti zaidi.
Hayo yamebainishwa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Jenista Mhagama alipotembelea kiwanda cha maturubai cha nguo cha Canvas mkoani Morogoro kilichopo kwenye mpango wa uwekezaji chini ya shirika la mifuko ya hifadhi ya jamii na CRDB Benki, ambapo Waziri Mhagama amewataka wahusika kukamilisha haraka mchakato wa kufufua kiwanda hicho ili uzalishaji uanze, hali inayoelezwa itaongeza pato la taifa na kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja.
Lakini kiwanda hiki kilikuwa kinazalisha bidhaa ambazo zilikuwa zinauzwa nje. Asilimia 70 ya bidhaa zilizokuwa zinazalishwa kwenye kiwanda hiki zilikuwa zinauzwa pia nje ya nchi. Maturubai na bidhaa nyingine zilikuwa zinauzwa nje ya nchi. Viwanda vitano nilivyokwisha kutembelea vitaanza kazi muda sio mrefu, lakini spidi ya umalizaji wa hiyo michakato bado ni ndogo. Kwa hiyo nikuagize Bandawe, hapa leo wote tumekubaliana mradi huu ni salama.
Aidha, katibu mtendaji wa Umoja wa Mifuko ya Hifadhi ya Jamii Meshack Bandawe amesema ufufuaji wa viwanda ni utekelezaji wa agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli la kuitaka mifuko ya hifadhi ya jamii kuwekeza kwenye viwanda, hatua itakayochangia nchi kufika katika uchumi wa kati na kuongeza ajira kwa Watanzania. Huku naibu mkurugenzi mkuu wa benki ya CRDB Esther Kitoka amesema uwekezaji huo utakuwa msaada mkubwa katika kukuza sekta ya kilimo.
Na sisi kama umoja wetu wa mifuko, ukiachana na mifuko ni miradi ambayo itatekelezwa na mfuko mmoja mmoja, sisi mifuko yote kwa pamoja tumeona tuunganishe nguvu ili kuwekeza kwenye sekta ya nguo na ngozi. Moja ya kiwanda ambacho tumekiainisha ni Morogoro Canvas, ambacho kwa kweli leo Mheshimiwa Waziri amekitembelea. Katika sasa tuko katika hatua za kufanya upembuzi yakinifu ili kuona kwamba mradi huu tukiweka fedha za wanachama ni kweli fedha hizi zitakuwa ziko salama, lakini upande wa pili ni kwamba kuwekeza hapa kutaleta faida kubwa kwenye uchumi wa nchi yetu.
Zao la pamba lilianguka sana kwa sababu tumekuwa tukiuza pamba ile ambayo haijakuwa processed kama ilivyo nje ya nchi. Lakini tukiwa na viwanda kwa mfano vya kuweza kutengeneza nguo, viwanda vya kutengeneza haya matenti kama tulivyoona kwenye kiwanda cha Morogoro Canvas, ni kwamba yani tuna uwezo wa kuuza bidhaa ambazo zimeshakuwa processed ambazo zinakuwa na value.
Nikiripoti kutoka Morogoro ni Jimmy Mengele wa Channel 10.